Anakuja anataka harambee ya kina mama milioni 2, harambee ya vijana milioni 2, basi ya shule milioni 5, gari ya kasisi au bishop milioni 5. Akiingia kwa kanisa, yeye ameshinda, yeye ni Mkristo kushinda papa. Akifungua ni leta Biblia, fungua Mathayo sura 5, soma fungu ya 2, inasema nini? Hiyo yote ni kupumbaza, hiyo yote ni unafiki. Yeye mshahara yake ni milioni 2, kila mwezi natoa harambee milioni 100,000. Hiyo pesa hiyo inatoka wapi? Ni pesa yenu ambayo ameiba, sawa?
Nilisikia Bwana Kitendawili juzi analalamika ati huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 amepatia bodaboda, anatoa wapi milioni 2 anapatia sijui hawa wamama. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Ama ni namna gani? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50. Nataka asikie vizuri Bwana Kitendawili, ndiye afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wametuzoea, na hawa watu ati sio maskini. Kwani Bwana Kitendawili ni maskini? Si anatuuzia pombe kutoka kampuni yake? Ile pombe inamaliza watu hapa, si inatoka kwa kampuni yake? Si anatuuzia mitungi ya gas? Si anatuuzia mafuta ya petroli? Alafu pesa yao wanachukua, wanajenga nyumba Dubai, wanajenga nyumba London, wanajenga nyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa, wanakuja kulalamikia milioni 2 na wamepeleka bilioni huko. Waacheni utapeli nani. Wacha tupange Kenya iwe Kenya ya Wakenya wote.